Vitu sijalizishwa navyo kwenye penzi la Harmonize na Ushi. Kama kuna kitu bado mpaka sasa hivi ninakiona.
Yaani waendani ama
Kwenda wanaendana fresh tu. Yaani naona kama kuna kabiashara fulani hivi. Inatakiwa ngozi ya tako. Hujasikia swala? Yaani daktari anakuambia hivyo.
ndio
Au maana yake hamna kitu ambacho kina photocopy au kina photocopy. Maana yake wanataka ngozi ya tako achukue ya mlogalinzila.
zila
Lakini yule sio hapa, yule Uturuki yule.
lile so original.
Ile Uturuki yule.
Kwa sasa hivi kaka yenu anapenda
Na Posho Queen mwenyewe ile Uturuki vile vile. Ile posho ya Uturuki ile.
Boshi original.
Wameliset. Sasa hivi hatuchukui mwanamke tukaonga hadi gari. Unakuja pale utapanda yale marenji yale ma BM yale mpaka utaondoka. Masaa ya kuingia dukani unachukua gari yetu unaondoka pale na kadi, sisi hatutaki mambo sasa hivi.
Kila kona sasa hivi mpaka airport.
Kisa
Si Malaika kashikwa kiuno pale, watu washaanza kusema sasa tumepigia mstari kitu ambacho tulikuwa tunafikiria.
Malaika ni mwanamke wa kawaida sana. Mimi sioni sababu ya kuimba wala kupiga makofi. Mwanamke kama wanawake wengine tu. Kwani ana utofauti gani na wanawake wengine? Au ana utofauti gani na Kajala? Au tofauti gani na Posho Queen? Mimi naona kawaida tu. Au yule mtako ule. Kawaida tu. Sasa tunajua ameenda sehemu yenye upepo lazima trend.
Issue sio tako lake yeye liko tofauti. Huoni upande wa pili WCB kule wanapata tabu bado.
Na kama watapata tabu au kama watapata shida ni kwa sababu ya yule mwanamke swali kadumomo na meza naye. Kwa hilo sawa. Lakini kimambo mengine yule mwanamke wa kawaida tu, ile tako ile tako ndio matako yao mnahitaji godonzila nini mnahitaji? Sijui Uturuki, sijui kufanyaje, sijui wenyewe mnavyoita wazungu.
Loganzila.
Ya mlogalinzila. Lakini yule sio hapa, yule Uturuki yule.
Lile so original.
Ile Uturuki yule.
Kwa sasa hivi kaka yenu anapenda
Na Posho Queen mwenyewe ile Uturuki vile vile. Ile posho ya Uturuki ile.
Boshi original.
Wameliset.
Kwa sasa hivi Harmonize ni mtu wa vitu feki tunasema.
Hamna mwanamke feki. Hamna mwanamke photocopy. Wanawake na wanawake si wanajiongeza.
Sasa si ndo kashaeka ufeki pale.
Wanajiongeza. Kwa hiyo kwani unavyosikia wewe jana hospitali ukaamba ndugu yako anaumwa, inatakiwa ngozi ya tako. Hujasikia swala? Yaani daktari anakuambia hivyo.
Ndio.
Au maana yake hamna kitu ambacho kina photocopy au kina photocopy. Maana yake wanataka ngozi ya tako achukue, wakamweke mgonjwa wako au rafiki yako au familia yako ili apone.
Ila ibadilishe muonekano kuliko lile zigo likiwa lime
Sema Harmonize anapenda tu ile mizigo mizigo nyinyi ndivyo ambazo nyinyi mnafanyaje? Mnashtuka. Ni vitu vya kawaida tu. Mimi kwangu naona kawaida tu. Sema unajua nilikuwa sijui kama nilikuwa sitambui kwamba yule Malaika ndo amezaa na Ricardo Momo.
acha basi.
Nilikuwa sijui.
Wakati za ndani kabisa nasikia Harmonize amefanya maksudi pale kupiga kwenye mshono ili mradi tu awaumize upande wa pili.
Na hawezi kufanya hicho kitu bana, yale mahusiano tu. Mahusiano ni ya kawaida tu. Mimi sioni kama amefanya hivyo tu kwa sababu ya kitu fulani. Kwa hiyo kipindi kwa Diamond alivyomchukua Wolper akampa Harmonize ilikuwa
Sasa si ndo kisasi?
kisasi vipi? Akipa kisa, mimi nakuuliza swali, ukitaka hili kwa sababu hapa mnataka kutengeneza bifu kati ya Harmonize pamoja na Ricardo Momo. Sio bwana? Ricardo Momo mwanamke kaacha naye long time ago. Si ndio bwana? Na amezaa naye.
Sasa mwenzie.
Ehe, asa sawa mzazi mwenzake, sio wameshindwana? Watu wanaokota au?
Sasa ndio hapo hapo tulipoachia mwenzio leo kaingilia, alafu kabisa kuna uhasama.
Malaika ameachika kitambo tu. Muda sio toka mwaka jana kama sikosei. Sawa. Na kama yeye imeshaisha. Umeelewa? Watu wanachukua mzigo na pepea. Diamond nimekuambia alimchukua Wolper akampa nani? Harmonize. Si ndio?
Alishachana naye.
Diamond huyo huyo, si ndio bana? Alikuwa na peni, mbona yao akajipigia? Mbona Diamond kawa Joketi Alikiba akamchukua? Mbona kuwa na bifu? Au leo hii Harmonize?
Harmonize kule ujue ule upande kama ni wakaka zake.
Upande gani? Hamna upande, kuna bifu kati ya Alikiba na Diamond kipindi kile? Au? Ni vitu vya kawaida tu kwangu mimi. Yaani mimi naona ni vitu vya kawaida mno. Mahusiano ndivyo yalivyo, tunazunguka. Samu nasoma mapenzi gazeti. Leo nasoma mimi, kesho nasoma wewe. Ndio mapenzi yetu sisi. Yaani gazeti nikishika hapo utakuwa unataka kichwa cha habari tu, Diamond apiga hela Marekani ajaza watu, au Harmonize ajaza watu. Nikisoma ndio utalitaka. Tena skazi ukaninyang'anya kwa wao kuliko hata mimi. Ndio wanawake walivyo. Sasa maanisha.
Ila changamoto kwamba wanasema Harmonize amezidi kwa sababu gani? Ametoka kuchukua demu wa DJ7 DJ wake, na sasa hivi amemchukua demu ambaye alikuwa ni wa meneja wake kipindi kile, kipindi anaanzaanza.
DJ7 hana hela kumiliki Posho Queen bwana, nilishaongea mara kibao tu, hana pesa hiyo.
DJ7 hana hela kumiliki Posho Queen. Posho Queen matumizi yake kwa siku $1,000, $2,000 anayo?
Kwa hiyo ndo amuibie demu.
Ya? Anayo?
Kijana wake ilibidi amsapoti.
Demu sio kwake bwana. Kwanza tusirudi nyuma. Sawa bwana. Demu sio kwake. Hapa tunachozungumza hapa sasa hivi sio Ricardo Momo, sio nani. Hapa tuzungumze masuala ya Harmonize na Malaika Kwiti. Hayo au max hao achana nao. Wale washaachana.
Okay, kwa nini sasa mlikuwa mnaficha kipindi cha kwanza, mara kaenda kuchukua tuzo, mara kaenda kufanya hivi? Harmonize katika exclusive interview anasema kabisa kwamba ye mwenyewe hajui wala hakumtuma. Na nyinyi kama uongozi wa Konde Gang, meneja upo hapo, unaruhusu vipi eti kwamba akachukue tuzo alafu wewe umekaa chini wakati wewe ndo mwakilishi wake?
Mahusiano ya kistaa wa kurupuki kama mimi na wewe. Sawa. Wakishatangaza mahusiano wanakaa kwanza kwa muda, sawa bana, ili kugawa content. Kama hivi. Mnasema sijui. Mara sijui alikuja nani, sijui alikuja nani, sijui ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Hivyo ni vitu vya kawaida. Kwenda kuchukua tuzo, kuchukua nini, vyote tulimtuma wenyewe.
Basi watu
Na ndio maana nenda na Mwijaku.
wanaunganisha doti. Basi kwamba kwa Malaika kama ilianza kuwa hivi, basi hata Rushaina kipindi kile Harmonize alipita.
Ah, kwa Rushaina hapana.
Si ndio ilianza hivi hivi?
Kama ingekuwa hivi basi tungemchukua. Yanaanza mdogo mdogo tunamchukua, kwani Rushaina tukamwacha.
Kwa sababu hajafungasha sana.
Hamna, Rushaina alikuja kulove tu pale. Show love nini fresh kusupport Konde Gang, kapita zake hivi. Wanaopitiwa na waona. Tunawaona kabisa. Leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu, leo huyu, kesho kutwa huyu. Mimi nadhani huo ndo mfumo wa Harmonize. So siwezi kumuingilia. Hayo ni maisha yake. Na kila mmoja ana tabia zake kwenye mahusiano.
Yupo na Harmonize amefanya kipindi yuko na Malaika, lakini amempa appreciation kubwa sana Kajala, amemuita mama la mama mpaka leo hii. Ina maana Harmonize kwa Kajala ina maana hatoboi mpaka leo. Yaani kwamba nenda rudi, kwamba Harmonize kama ana mpango tena wa kumrudia Kajala,
Unajua watu wanashindwa kutofautisha, si ndio bana? Harmonize amesha move on muda mwingi tu. Sawa. Kajala kashabaki kama friend. Kajala kabaki kama mtu mwingine. Na Kajala na mahusiano yote mengine. Yaani Kajala amerudi kwa watu wazima wenzie. Unajua zile? Yes. Kwa hiyo mimi sijaona Harmonize kama kuna baya yote anaweza kalifanya. Na kwa haraka haraka mimi mpaka sasa hivi sijapitisha kwanza haya, yani bado kuna vitu mimi sijaviona, yani bado kuna vitu sijalizishwa navyo kwenye penzi la Harmonize na Ushi. Kama kuna kitu bado mpaka sasa hivi ninakiona.
Yaani waendani ama
Kwenda wanaendana fresh tu. Yaani naona kama kuna kabiashara fulani hivi.
kama wanachezea akili.
Msoma. Umeelewa sijui? Yaani kama kuna kabiashara fulani au kama kutaka kuzima zima vitu fulani vya upande fulani hivi. Unajua vile? Kwa sababu Malaika si mke wa nani, mke wa Ricardo Momo? Au?
Wewe ushasema ashachana.
Si ndio? Wazazi hawachani. Umesoma? Sasa kama yeye amemchukua yule maana yake nini? Basi kuna kitu kipo. Na nitakitafuta mpaka nikijue. Ila nimependa kama kweli wapo kwenye mahusiano. Kwangu mimi safi tu. Sababu mimi napenda tajiri wangu awe na furaha muda wote. Sawa.
Hizi furaha yake iko pale.
Sasa furaha yake si nyashi hizi?
Lakini Harmonize anaonekana ni mtu ambaye anapenda wanawake ambao walishazaa tayari.
Unajua mapenzi au mahusiano hayaangalii huyu yukoje huyu yukoje. Moyo ukishapenda umependa, hata akawa bibi. Kwani Kajala alikuwaje? Kajala si mamake yule? Kwani alikuwa naye? Mwambino si alikuwa na Zari. Zari si kama mamake, mbona alikuwa naye? Mapenzi yako hivyo. Mapenzi mkishapendana, mkishaelewana, full stop. Mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo umri ni namba tu. Watu wanaangalia mahusiano.
Kwa hizi ruti ambazo Harmonize na Malaika wanapiga, je, tutarajie atapewa kile cheo cha kuwa meneja kama Kajala?
Hapana. Sasa hivi vitu hivyo tufanyage. Haya mambo sasa hivi tufanyage. Unakuja wewe na utaondoka wewe. Yaani sasa hivi hatuchukui mwanamke tukaonga hadi gari. Unakuja pale utapanda yale marenji yale ma BM yale mpaka utaondoka. Masaa ya kuingia dukani unachukua gari yetu unaondoka pale na kadi, sisi hatutaki mambo sasa hivi.
Kwa hiyo mnahofia kwamba viuno vya Kimakonde vitashindwa kuwatuliza wanawake.
Sasa naona wenyewe wanavyoshoboka. Mwanamke akishoboka, basi ukishoboka na mimi nakushobokea. Au sio bana? Sasa wewe umeshoboka nisikushobokee. Ukishoboka na mimi nakushobokea, hicho ndio sawa. Sasa mbona unanishobokea? Sasa wewe kwa mfano kama Harmonize. Harmonize akishoboka wewe mwanamke utaacha kushoboka? Harmonize kashajipata, ana kila kitu. Unakosa nini pale? Kila iPhone zikitoka unapewa yako mpya. Unataka masiara nini? Oh, hiyo milioni 7, milioni 7, milioni 5, milioni 7.
Milioni 5 kama na 600,000.
Saa 6 kamili uwanja wa ndugu yangu, kikubwa mno. Unaenda kuitia kwenye simu. Kwa hiyo jamaa ana kila kitu. Sawa bana? Kwamba akimapproach mtu au akiingia DM bana na hivi na hivi na hivi na hivi, fresh, maisha yaendelea. Lakini mwisho wa siku yale ni mahusiano, Ndio bana. Tumpe respect zake, tumpe pongezi zake, mwisho wa siku vile vile tusapoti penzi lao kwa sababu ndio wameshapendana. Kwa hiyo hata kama ukinuna, ukasirika, ukiongea, nimeona hapa muda si mrefu Abu Kubanga akasirika sana. Baba tafuta hela mjini hapa. Hata umejipata, unajua unakotoka wewe. Tafuta hela.
Tunaona alitupa kijembe hivi Harmonize kwa kaka yake Diamond, anakwambiaje?